Katika kipindi cha Ghetto Langu ambacho kinakujia kila siku ya weekend, kinachoangazia maisha halisi ya mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa akitoka ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, anaishije yeye na jamii yake na vitu vyake vya ndani anavyovimiliki kwa ujumla. Utakuwa nami Betha Alex kujua hivi hivi na vingine vingi. Endelea kufuatilia channel yetu ya UoI Digital.
Mambo.
Wapi?
Kama kaa.
Fresh mzima.
Ah, mzima tu, karibu nyumbani.
Asante.
Karibu nyumbani, hapa ndo kwetu hapa tunapotuona. Tunapopumzika, tunapoishi ndo hapa.
Hongereni.
Ah, asante. Niambie.
Fresh.
Kama kaa. Kabisa. Kama unanenepa mwanangu.
Na niko wapi kuna kitu?
Nakuona umenenepa.
Toka na wapi nimesema nimekuona.
Unakuwa misi. Ah. Oh, karibu nyumbani bwana.
Fresh.
Hapo ndo kwetu.
Asante.
Jisikie upo nyumbani. Mimi ndo nakaa ndani mwanangu.
Hongera.
Asante. Huku ndo kwangu huku.
Asante.
Kama kabisa chooni. Ah, karibu ndani.
Asante. Nilivyokuambia hapo mwanzo, kipindi ni Ghetto Langu ambacho kinakujia kila siku za weekend, Jumamosi na Jumapili, ambacho kipindi kinahusiana na maisha ya wanachuo wa Chuo Kikuu cha Iringa, wanaishije nje na Chuo Kikuu cha Iringa. Na leo tumepata nafasi ya kutembelea mwanafunzi ambaye anasoma Chuo Kikuu cha Iringa, tenda kutueleza anaishije maisha yake nje na akiwa chuoni na akiwa anaishi na jamii yake, anaishi nayo vipi na maisha ya chumba chake ambacho anaishi na gharama zake. Vipi mwanangu?
Fresh kama kawa.
Fresh mzima?
Mzima.
Harakati, mishe, masomo yanaendaje?
Fresh tu. Kabisa. Ah, tunamshukuru Mungu tunapambana naye.
Hujai kupata sub kweli toka umeanza?
Sijawahi, sijawahi.
Repeat course.
Nimepata. Nyingi tu. Nyingi tu.
Hadi sasa umeanza repeat course ngapi?
Nyingi tu, wewe jua tu ni nyingi.
Ngapi? Na sasa hivi tena una repeat.
Wewe jua ni nyingi.
Ah, sasa.
Wewe jua nyingi. Sitaki kuambia, wewe jua nipite kozi nyingi.
Sasa nini kupata repeat course?
Ah, mimi ni binadamu, sio roboti.
Ah, kwani wazee kupata repeat course ni roboti?
Kupanga ni kuchagua.
Kwa hiyo unachagua kupata repeat course.
Kupanga ni kuchagua.
Ah, kwa hiyo mama. Ah, tuachane na hiyo repeat course.
Ehe.
Kwa faida ya mtazamaji, ningependa kujua wewe unaitwa nani, unasoma kozi gani, ili ajue hizo repeat course umepata kwenye kozi gani.
Mm. Ah, ah. Kwanza kabisa karibuni nyumbani kwangu. Hapa ndo ghetto langu unavyoliona. Kwa majina naitwa Benedict Msangu, nasoma sheria mwaka wa tatu. Nasoma sheria mwaka wa tatu pale kuingia mwaka wa tatu kuna Benedict Msangu utanipata.
Kwa hiyo wewe ni unajulikana sana.
Ah, najulikana.
Kwa nini unajulikana sana?
Ah, darasani sasa mtu juani wanafunzi hata mabaya ikitokea lazima mtu ujue nani.
Darasani kwenu mko wangapi?
Tupo 362.
Na wewe ni 362 wa kufahamu wewe.
Ah,
Una cha nini cha unique cha tofauti hadi watu?
mimi ni mngoni.
Ah, kwa hiyo ngoni tu. Ah, mbona unaibisha yeye ngoni wapoje?
Watu tunajulikana sana.
Kwa hiyo ndio sifa ya Wangoni.
Eh, waongeaji.
Na upo mwaka wa tatu.
Mm.
Kwamba miaka yote mingapi umeanzia hapa Chuo Kikuu cha Iringa au uli?
Mimi nimetokea advance. Wenyewe wanasema fresh from school. Nimeweza advance 2022 na nikajiunga na chuo kikuu cha Iringa 2022.
Kusoma sheria. Na kinini kilikuvutia ukasoma ukachagua sheria na sio kozi nyingine?
MBQ. Nilikuwa naipenda.
Unaipenda toka moyoni.
Naipenda toka moyoni. Eh.
Nani role model wako ambaye alikufanya ukavutiwa na kusoma sheria?
Ah, ni kakaangu. Kakaangu huko aliko, Mungu amjalie kwa sababu alinifanya nisome sheria ya Credo. Namuona kaka anasoma sheria, lakini hata mimi nilianza kuipenda sheria nikiwa mdogo.
Huko aliko yupoje, yuko wapi? Maana unasema huko aliko kama
Yupo nyumbani.
yupo nyumbani.
Mm.
Na tofauti na kakako, nani mtu mwingine alikuvutia hadi uka? Maana umesema umeanza ulikuwa mdogo, kwa hiyo kipindi hicho ulikuwa unasoma na sheria, si ndio?
Kusoma sheria. Mm. Mm.
Nani mwingine role model wako tofauti na kakako?
Hapo kina Jaji Warioba hao wasumbufu.
Na tofauti
Tundu Lissu unasikia mwenyewe wanabishana watu wana sheria.
tutoke kwenye sheria. Hivi mwanasheria anaruhusiwa kuwa na chama?
Mm. Ah, mimi sina chama.
Wewe ni mfuasi wa chama gani?
Ah, sina chama chochote.
Wewe umesema kwamba mwanasheria anakuwa na chama.
Unasema kuna chama.
Ila
Ila chama changu mimi ni siri yangu mwenyewe.
ni asili yako mwenyewe.
Ama niseme basi mimi ni mfuasi wa CCM.
Wewe ni sisi. Haya, hongera.
Asante.
Na tukiachana na sheria, kuna ile kitu umesomea darasani na kile kingine ambacho tu ni skills, sijui tuseme ujuzi, yaani tu unakijua automatic.
Ujuzi bila automatic.
Wewe mtu kwa mfano tukiachana na hiyo sheria, kitu gani kingine unakiweza?
Mimi ni mkulima bwana.
Ukulima una hela, ukulima ndio mgongo wa nini?
Mimi ni mkulima. Mimi ni mkulima ukiacha
Zao gani ambalo unaweza kunini?
mahindi. Ni mkulima mzuri wa mahindi.
Mahindi. Umewahi kulima?
Sana, ndo nimekulia huko.
Na yaani achana na ya mzazi, wewe kama wewe.
Eh.
Kitu ambacho kikakuka nini kutokana na kilimo, kitu gani ambacho kime yaani ukalima ukasema kwenye hela yangu nimefanya kitu fulani.
Cha kwanza kilimo ndo kilinipeleka advance.
Kumbe advance ulijisomesha mwenyewe. Kwa nini?
Asa nilima, wakati naongeza pale form 4, baba akanipa shamba, bwana haya mashamba yako huyo. Tukalima, matokeo yakatoka tukafaulu, nikamwambia mzee basi, acha sababu advance ada ni ndogo tu, haya mashamba yangu mimi haya, acha nipeleke shule. Na sio kwamba mzee hakuhusika, alihusika kwa sababu ni mzazi.
Hongera.
Asante.
Na kingine,
Kingine, mpira, napenda sana mpira.
mpira unaucheza au unaupenda kushabikia? Maana kuna kupenda wa aina mbili. Kuna mwingine anacheza na anapenda kucheza na shabiki. Kuna mwingine ni yeye ni mshabiki tu.
Kushabiki na kucheza.
Wewe kushabiki na kucheza. Unacheza namba ngapi?
Ah, nacheza volleyball.
Volleyball. Wewe umesema mpira ya mpira wa volleyball.
Sasa volleyball sio mpira?
Aya, sawa.
Ama nakosea?
Aya, kutoka aya, wewe unashabikia mpira gani?
Mpira wa miguu, mshabiki wa Yanga, Yanga kindakindaki.
Kwa subiri, sijakuuliza timu. Wewe umesema unacheza volleyball.
Eh?
Unashabikia mpira wa miguu. Mbona sio kama mbona kama vitu viwili tofauti?
Yaani yote si ni mipira?
Ah.
Ah,
Na volleyball mtu ambaye unamkubali?
labda nikuulize swali.
Ah, mimi siulize swali kwani na volleyball mtu ambaye unamkubali kwenye mpira wa miguu,
Eh, sina nayemkubali. Ah, wengi. Wengi.
kwenye timu yako ambayo unaipenda Yanga, mchezaji mmoja.
Ah, mmoja, wote nawapenda.
Ah, mimi nataka mmoja ambaye unasema
Ah. Unajua unaposema mmoja unakosea kwa sababu wote wana mchango kwenye timu. Bila huyo mmoja unamtaja, bila wenzake afanye kazi.
basi watatu.
Hawa watatu. Ndio maana timu ya wachezaji 11.
Aya, tuendelee na slogan yao kusachia tuende kwao.
Eh.
Bana Benedicto, sisi tumefika kujua geto lako, yani unaishi wewe unaishije kwani na jamii yako ambayo unaizunguka?
Naishi nao vizuri kwa kweli, nimesema Mungu. Naishi nao vizuri kabisa na mwenye nyumba yangu uko fair. Na sisi ndio mwenye nyumba ambaye uko fair katika wanafunzi wa chuo kikuu cha Iringa wote wa kwangu.
Kwa sisi wengine wenye nyumba yetu haipo.
Ah, wako fair.
Kwa nini?
Wewe unaweza kaa wewe unaweza kaa kwenye nyumba yako miezi 5 nne bila kulipa kodi.
Kwa nini unasema hivyo? Ni ngapi?
Miezi 5, afu usimpe la pango.
Afu anakuacha au anakusamea?
Na anakuacha tu na kufanya vitu vyovyote.
Anakusamea.
Eh, wewe unaweza?
Hata mimi ningekuwa na nyumba nisingeweza, ila yeye anaweza.
Usingeweza. Ila mimi mwenye nyumba yangu bwana, kikweli Mungu ampe moyo wake.
Na mnaishi naye kwenye hii nyumba au
Nyumba ya nje hapo. Hii ni kubwa ya nje hapo.
kwamba akufuate kukuambia anaomba kodi au
Ah, yaani mpaka wewe mwenyewe uishi kumpa, niishi kumpa ndo nampa.
uishi?
Kwa mfano kama sasa toka mwaka jana mwezi wa 5 mpaka mwaka umeisha, nimempa kodi jana.
Unampa miezi mingapi?
Yote ya nyumba.
Ah, nikajua kwamba umlipi kabisa ule.
Ah, kuna muda pia ukiamua kutokumlipa naelewa.
Basi Mwenyezi Mungu ambariki. Ila na nyie mwe mnalipa kodi, sio mnafanya kazi.
Tunalipa, tunalipa, tunalipa.
Na vipi kuhusu mnalipa chumba chako, unalipa kodi kwa muda gani, shilingi ngapi?
Ah, mimi naishi chumba cha 40,000 tu. Basi, 40,000. Chumba cha 40,000.
Na nini umeme, maji, maana
Umeme huku tunajinunulia wenyewe kwa sababu kule kuna mitaa na huku mitaa yetu.
shilingi ngapi?
Ah, hapo umeme nikitaka kununua 2,000, kama wewe unaona wako 2,000 tu toka majuzi mpaka nimeshasahau.
Kwa hiyo mtu ukiwishi kununua au mnachanga, hamna utaratibu wowote?
Hamna. Kwanza humu ndani tunakaa wawili tu, mimi na huyo mdada basi.
Ah, sawa. Na maji
Maji, bili ya maji ikitoka tulipa kwa bili hapa, so ya vocha, haya bili.
Kwa mwezi 5,000, 10,000.
Sawa. Chumba chako tumeona ni kizuri
Bariki.
Tunaanza hii hapa tumekalia. Tumekaa. Hii ulinunua bei gani?
Sofa hii. Sofa makini sana hivi.
Nimeiona makini.
Makini sana.
Ulinunua bei gani?
Ninunua 90,000.
90,000. Hapa hapa muda uli.
Ah, ninunua kwa mtu.
90,000. Na hizi pilo zake. Na hizi pilo.
Pilo za poji tu za zinatengenezwa hizo madukani wenyewe.
Sasa tujue shilingi ngapi?
Ah, nishasahau, nilinunua muda mrefu kwa kweli nimesahau.
Kwa tunaanzia huku, tunaanzia, nataka tuonyeshe mtazamaji, mimi ninapomwambia geto lako umejitahidi ajue kwamba kweli kuna kitu. Tuanzie huku huku wapi?
Wewe tu.
Basi tuanze hapa.
Ah, sawa.
Moja anapolala, anapopumzika. Tunaruhusiwa kukaa huku.
Ah, karibu tu kaa, karibu kae madam. Jisikie upo nyumbani. Hapa ndo mapumziko yangu hapa.
Kweli leo unapumzika. Ukiamka mbavu haziumi. Na shughuli na sehemu nyingine unaenda kupumzika, moja nikapumzika, na bora nikatembea, nikipumzika nikiamka.
Ah, hii godoro hiyo mnalala tano hapa.
Nikiamka naumwa mbavu. Tena ulinunua shilingi ngapi?
Kitanda nilinunua 110,000.
110,000. Kina muda gani?
Alinunua babu mpaka wajukuu tunakitumia. Cha muda mrefu.
Iringa umesema ulifika miaka huu na mwaka wa 3. Kama kitanda ulisafirisha.
Ah?
Eh?
Sasa miaka 3 sio mirefu.
Ah. Na godoro shilingi ngapi ulinunua?
Ah, godoro nilinunua 185,000. 185,000 nilinunua dukani. Sio kwa dalali, dukani. Dodoma uji.
Why?
Hapa hata tukilala 10 hapa, tukiamka kama palivyo.
Ah.
Hiyo kuna mingine ukilala ukiamka unaacha shimo. Ili uache shimo hapa.
Sawa, tunashukuru. Asante.
Asante.
Na hizi shilingi ngapi ulinunua?
Duveti. Ah, wakati anatoka toka naona limeisha mpaka naona aibu kurejesha kwenye kamera, ninacho ninunua 45,000.
Na pilo zake?
Ile zote ninunua 10,000 10, ile 10,000 na 10,000.
Hongera sana.
Asante.
Kwa una mali. Ukiangalia ukipiga hizo hesabu hivyo vya vitu, unajua kabisa wewe ni tajiri, una hela, una mali. Tutoke hapa mtazamaji kwenye anapopumzika, tuseme kitanda, tuende moja kwa moja kwenye nini? Kwenye fresh mind. Kwenye kitanda tuende moja kwa moja hapa ambapo ana fresh mind, una fresh mind.
Natoa mawazo hapa nikiachika. Nikija tu hapa.
Kwa hiyo ukiachika, unaona mawazo ya kuachika tu.
Ah, mawazo kuachika ndo yanaumiza.
Alipitikozi.
Ah, vitu vya kawaida kwa mwanafunzi hivyo.
Kwa hiyo unapenda kusubiri kwanza. Kwa hiyo unapenda sana lipitikozi kuliko safi.
Ah, kupanga kuchagua.
Haya mtazamaji, tungependa kujua hii TV ulinunua bei gani na nchi ngapi?
Eti
Kuna mtazamaji wangu hapa hajui.
acha unafiki. Eti hujui?
Mtazamaji wangu hajui, anayeangalia hajui nchi ngapi.
Ah. Inchi 32. Solar Max inchi 32. Ninunua 220,000.
220,000. Haya, sabufa lake hapa.
Sabufa ninunua 110,000 Altop.
Kwa nini ulinunua kampuni hii na sio kampuni nyingine?
Na naipenda. Naipenda hata before nilikuwa na TV ya Altop, lakini mambo sio mazuri, ilipata majanga ikaanguka, nikaiuza, nikaipeleka kwa fundi nikanunua hii.
Kwa hiyo Solamax hiyo kampuni hiyo uipendi? Maana yake unasema hivyo.
Ah, kwa kweli siipendi tu kwa sababu ndo
Kwa nini unaipenda hii kampuni?
vitu vyake ni vizuri, vina quality. Vina quality, ipo vizuri. Hata muonekano wake mwenyewe muonekano unavutia. Wakija wageni moto zee, sababu yako tumeipenda na muonekano mzuri unavutia.
Na muonekano mzuri. Mtazamaji na wewe unaona na muonekano mzuri. Na meza.
Meza hii meza yenyewe bei rahisi tu 20,000.
Tukitoka hapa twende huku kwenye kula, kupika. Kula. Wewe unapenda chakula gani kwanza?
Ugali.
Ugali na mboga gani?
Nyama.
Nyama nyingi ya mbwa ya nini?
Ah. Ah. Napenda ugali na nyama ya nguruwe.
Nyama mbwa pia.
Nikikosa nyama samaki.
Kwa nini ukose?
Sasa mabucha watu wateja ni wengi.
Mabucha ya vitimoto, mabucha ni wengi.
Ah, wateja ni wengi.
Kwa hiyo mboga yako kila siku ni nyama, samaki.
Ah, sio kila siku. Kwa sababu kupika wenyewe sipiki kila siku.
Maana umesema ukikosa.
Nisikilize huku. Sio kila siku. Kwa sababu kupika wenyewe sipiki kila siku. Kwa mwaka mara moja, kwa mwaka mara moja.
Unapika kwa mwaka mara?
Watoto kwa mwaka mara moja, kwa mwezi mara moja. Kwa hapo toka nipike majuzi.
Kwa nini upendi? Yaani kwa nini upiki kila siku?
Ah, mvivu kupika. Napenda ugali lakini mvivu kupika.
Kwa nini kwa hiyo unakula kwa washikaji au
Ah, washikaji zangu, wana zangu.
kwa kila siku unaenda kula kwa washikaji?
Ah, najua. Anikatai, wana anikatai. Sababu washajua, kuna rafiki yangu mmoja ashajua jamani mvivu kupika.
Kwa hiyo unakuwa unachanga.
Eh, tubebe mboga tunaenda kupika.
Na tukiangalia hivyo, kwani subiri hapo. Ni tayari. Tukiachana na hayo yoyote Benedicto, mimi ninachojua nyumba ni choo. Kwa hiyo mimi ningependa kujua wewe, usije ukachafua nyumba ya choo chako, yaani unakuwa na choo chako mwenyewe au choo mna share au unakuwaje?
Ehe. Ah, mna choo ni cha kwangu mwenyewe.
Sasa wataka tukakiona.
Ah, utaonaje choo cha mtoto wa kiume wewe?
Choo kipa kinafanya nini? Mimi nataka nikakione, kwani kinakuwaje?
Ah, hairuhusiwi hiyo.
Kinafanya Nyumba ni choo, huwezi ukaenda kupanga.
Kwa nini choo?
Kwani ukienda kupanga sehemu lazima ujiulize kwani kuna choo?
Ah, ukiona tena choo madam.
Mimi nataka nikione choo chako.
Nenda kakione.
Sasa mimi nakuja mbona?
Wewe unataka tu kikione. Ah, haya bwana. Hiki ndio choo changu kama unavyokiona mtangazaji. Hiki hapa tunataka kukiona malizika.
Hiki kinini hicho?
Kipi?
Hicho kilichofungwa.
Ah ah. Choo cha wanaume. Mkongo.